Unajua, nimekaa nikafikiria hapa nikawaza hivi mama yake na Pascal aliwaza nini kumleta Tatu ili aweze kuwa mke wa mtoto wake. Sasa kuna utofauti gani kati ya Tatu pamoja na Lydia? Mimi nafikiri kwamba tabia zao zinafanana. Sasa anachokifanya hapo sijui ni kipi, yani sijaelewa anamaanisha nini kumtafutia mwanamke mtoto wake, mwanamke ambaye hajatulia. Sasa nikwambie tu kwamba subscribe kwanza kwenye chaneli hii hapa ya Anova Films, halafu tukaanze uchambuzi wa episodi hii hapa rasmi. Nafikiri kwamba siku zote Tatu alikuwa hafahamu Mr. Pascal anampenda Kiduchu kwa asilimia ngapi. Sasa nafikiri kitendo alichokifanya Mr. Pascal kumkingia kifua Kiduchu mara baada ya Tatu kuweza kumtukana matusi ya nguoni Kiduchu, nafikiri kwamba tayari Tatu atakuwa amegundua kwamba Mr. Pascal anampenda Kiduchu japokuwa hataki kuonyesha. Sasa hii hapa itakuja kuleta matokeo mawili. Matokeo hayo ni kama ifuatavyo, ni kwamba tayari hata Kiduchu ameshatambua kwamba Mr. Pascal anampenda na kumthamini kwa kiasi gani, japokuwa hataki kuweka hisia zake wazi mbele yake, lakini pia tayari itakwenda kuwagombanisha wao zaidi, kwa sababu tayari Tatu amegundua kwamba mpinzani wake katika hili penzi ambalo analigombania siku zote sio mwingine ni Kiduchu ambaye yuko humu humu ndani. So nafikiri kwamba tayari hapo kuna vita ambayo inakwenda kutengenezwa na Mr. Pascal bila Mr. Pascal kuweza kufahamu nini matokeo ya kile ambacho amekifanya baada ya kumkingia kifua na kumpiga kofi Tatu. Sasa nikwambie tu kwamba subscribe kwenye chaneli hii hapa, alafu twende tukaangalie ni wapi ambapo tunatakiwa kupachambua zaidi kwa umakini. Sasa kama nilivyoweza kukwambia kwamba kuna namna unatakiwa kuelewa hapo kwamba Tatu hakutambua kwamba Mr. Pascal anampenda Kiduchu. Sasa leo imekuwa ni siku ambayo Mr. Pascal ameonyesha hisia zake mbele ya Tatu, yani amemwambia Tatu kabisa kwamba anampenda Kiduchu kwa asilimia ngapi, japokuwa hajatamka moja kwa moja kupitia mdomo wake, lakini vitendo ni dhahiri shairi vimeongea kipi kinachoendelea kati ya Mr. Pascal pamoja na Kiduchu. Ni watu ambao wanapendana, lakini kutoa hisia zao mbele zao wanahofia labda kuna namna wanaweza wakavunjiana heshima. Mr. Pascal anaogopa kumwambia Kiduchu kuhusiana na hisia zake ya kwamba anampenda kutokana na kwamba anahofia umri, labda huenda Kiduchu anaweza akawa hayuko tayari kwa wakati huo, lakini anatambua kabisa kwamba Kiduchu anampenda yeye, lakini kuna situation fulani hivi ambayo mtu mzima ambaye hajiamini anapitia pindi anapotamani kuambiwa neno na kupenda na binti ambaye amemzidi umri. Yes, kitu kama hicho hapo. Sasa tusizingatie zaidi hayo yaliyoweza kutokea. Cha muhimu ni kuzungumzia ni kwa namna gani watu mnaweza mkatoa maoni yenu kumshauri Mr. Pascal kuhusiana na kutoa ama kuzielezea hisia zake kwa Kiduchu kabla mambo hayajaharibika, kwa sababu tayari binti ambaye anaitwa Tatu amegundua kwamba Pascal anampenda Kiduchu, so anaweza kafanya kitu chochote cha kumzuru.